Tukiwa tunaelekea katika sikukuu za Christmas na mwaka mpya, mashule yakiwa yanafunga, wazazi wakiungana na watoto wao ambao wamekuwa shule kwa muda mrefu. Leo ninataka nikukumbushe ya kwamba shetani bado yuko kazini. Shetani ameamua kuwekeza kupambana na uzao wa mwanamke kwa kuingilia maisha ya watoto. Ameona awekeze vita vyake kwa watoto wa miaka 2 mpaka miaka 18, wakiamini wazi watoto watakapojifunza vitendo vya ushoga na usagaji wakiwa wadogo, wataona ni mfumo wa kawaida katika maisha. Kwa mfano, wameamua katika kila katuni na katika kila sinema watakayotengeneza lazima kuwe kuna mtu ambaye ana vitendo vya usagaji pamoja na ushoga. Kule Marekani kuna kampuni moja inaitwa Disney World. Hii kampuni imekuwa ikitengeneza katuni miaka mingi sasa, katuni za watoto, katuni ambazo watoto wengi wamezipenda. Lakini kitu cha ajabu, kuna katuni moja inaitwa Strange World. Waliweka ajenda ya mapenzi ya jinsia moja kati ya mwanaume na mwanaume. Ukiangalia katuni unaona vikatuni vikiwa na mahusiano ya jinsia moja. Nini maana yake? Wanaandaa watoto kujifunza hivi vitu na kuvizoea wakiwa mapema, hata waone ni maisha ya kawaida. Hii sinema au hii katuni usiruhusu watoto waangalie. Sinema ya pili au katuni ya pili inatoka kwenye kampuni inaitwa DreamWorks. Hii kampuni imetengeneza katuni inayoitwa Pixar. Pixar imezalisha matukio ya usagaji. Kuna mwanamke hapo ambaye utamwona ana mapenzi na mwanamke mwenzie, hawa ni malesbian au ni wasagaji. Lakini inachanganya pia, mwanamke huyu tena unamkuta amepata ujauzito na unakuta akiangaliwa na mwanaume. Kwa hiyo inawezekana kabisa huyu mwanamke ni mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa, ameolewa na mwanaume, lakini ana mahusiano na mwanamke mwingine. Hivi ni vitendo ambavyo vimekatazwa kibiblia, lakini watoto wanataka wafundishwe toka wakiwa wadogo. Shetani yuko kazini. Katuni ya tatu imetengenezwa nao DreamWorks, inaitwa Dragon 2. Kuna katuni anaitwa Gaba. Yeye anaelezea msimamo wake ya kwamba hakuwa na mpango wala hana mpango wa kuoa mwanamke. Maana yake ana hisia zingine zaidi hapo. Hakufafanua vizuri, lakini kitendo cha kupinga ndoa ya mke na mume, maana yake alikuwa na mpango mwingine ambao haujulikani. Sasa nini tunachojifunza sisi kama wazazi? Mzazi yoyote ajifunze sana kuangalia kitu ambacho mtoto wake anakiangalia, akichambue kabla kuangalia, atafakari, je, kuna umuhimu wa mtoto kuangalia hiki au hakuna muhimu? Kwa sababu makampuni mengi sasa hivi ya katuni na movies kule Marekani wamepokea fedha nyingi na wameamua kuwekeza katika tabia za ushoga na usagaji katika sinema zao ili kuendelea kusambaza roho za uharibifu kwa wanadamu. Ingawa wanadamu wengi wamekuwa wakipinga hii ajenda, lakini wao wamekuwa wakiitumia kwa nguvu na imekuwa ikipata nguvu siku hadi siku. Biblia inasema wazi ya kwamba kila pando ambalo Bwana Yesu hajalipanda ataling'oa. Haya mapando atang'olewa. Tulinde watoto wetu, tulinde kizazi chetu, tulinde taifa letu la Tanzania. Mungu akubariki sana. Fuatilia vitu ambavyo watoto wanaviangalia, uwe mlinzi wa watoto. Baba, wewe ni mlinzi wa watoto. Mama, wewe ni mlinzi wa watoto. Watoto wanalindwa na baba na mama. Shalom. Mungu akubariki.